Mwanamke ambaye alijitengenezea heshima kubwa sana miongoni mwa wanawake wengi, wafanyabiashara na wawekezaji wazuri sana hapa barani Afrika. Hapa namzungumzia Zari the Boss Lady ambaye aliweza kuitengeneza heshima yake baada ya kuhaso na kusota kwa muda mrefu sana kuhakikisha anatengeneza jina la kampuni zake pamoja na jina lake mwenyewe kama brand, and of course amepewa uambasada katika makampuni mbalimbali na mpaka sasa hivi maisha yake yako vizuri. Ehe, anakuambia yeye mwenyewe she's young and famous bana, japokuwa tayari ameshavuka miaka 40 na ana watoto watano, wengine wakiwa ni wakubwa kweli kweli, lakini bado she's young and famous. Hata ukimwangalia muonekano wake bado ni muonekano wa kibinti. Sasa Zari ni moja kati ya wanawake ambao walijitengenezea heshima kubwa sana hapa barani Afrika, ukiachilia mbali Tanzania, Uganda pamoja na East Africa, lakini pia Afrika nzima kwa ujumla imeweza kumfahamu Zari kama mwanamke mchakalikaji, mpambanaji na mwanamke anayejiheshimu kweli kweli. Na tukumbuke tu kwamba Zari ni bosi, lakini heshima yake hii imeanza kushuka baada ya Zari the Boss Lady kuanza kuonesha upande wake mwingine baada ya kuwa mjane, lakini pia baada ya kuachana na baby daddy wake. Hapa namzungumzia Diamond Platnumz ambaye walidumu kwenye mahusiano takriban miaka mitatu ama minne kabla ya Zari kugundua kwamba Diamond alikuwa na date na Hamisa, wakati huo yuko na yeye. Kwa hivyo uvumilivu ukamshinda, akaamua zake kutimka na kurudi kwao South Africa ambako anaishi kwa sasa hivi na watoto wa Diamond Platnumz. Baada ya kuachana na Diamond Platnumz, Zari aliamua kuishi maisha yake kwa lifestyle yake ambayo yeye alikuwa anaamini ama anaamini mpaka sasa hivi kwamba ni lifestyle ambayo mwenyewe inampa raha, inampa furaha na maisha yamekuwa yakiendelea. Sasa ile lifestyle ambayo ameamua kuichagua na kuishi sasa hivi ndio hiyo ambayo inampeleka puta na watu kuona kwamba okay, kumbe huyu mwanadada sivyo ambavyo tulikuwa tunamfikiria. Tulidhani labda ni boss lady mwenye heshima zake mjini, lakini kwa hizi tabia ambazo ameanza nazo watu wamediriki kumpatia jina jipya la Sugar Mami kutokana na vile ambavyo amekuwa akionekana akivifanya, na mbaya zaidi amekuwa akishare katika mitandao yake ya kijamii. Zari the Boss Lady baada ya kuachana na Diamond Platnumz, of course kama mwanamke ambaye tena yuko matured, mama wa watoto watano, aliamua kuingia kwenye mahusiano mengine na mwanaume ambaye hakuwa ni famous sana. Kwa hivyo kupitia Zari the Boss Lady mwanaume huyu akawa anajulikana, na kama unavyofahamu Watanzania ndio watu ambao wanapenda sana umbea. Kwa hivyo akawa wa kwanza kabisa kuweza kupita katika page ya Zari the Boss Lady na kuligundua hilo kwamba okay, kumbe Zari yuko na mwanaume mwingine sasa hivi. So ikazua maneno tafarani na nini, kwa sababu Diamond alikuwa akienda South Africa, yule mwanaume alikuwa anaondoshwa, na Diamond akiondoka basi yule mwanaume alikuwa anarudi pale nyumbani kwa Zari. So hii ikawa inatafsirika kama Zari ni mwanamke ambaye anaishi maisha ya kiume, yani ni mwanamke mwenye mamlaka, pengine ni kwa sababu ya pesa zake. Lakini sasa kilichotokea sasa hivi ndio kinamfanya Zari aweze kuitwa Sugar Mami baada ya kuonekana akiwa ana date na watoto, yani wavulana ambao wako under age. Nafikiri si under age kwa mahusiano, lakini ni under age kwake, japokuwa wanakwambia mapenzi hayana umri na age is just a number. Lakini pale Zari, Watanzania wengi, watu wengi wanaojaribu kucomment kwenye page yake, unaona kabisa mtazamo wao ni kwamba hawakubaliani na kile ambacho Zari anakifanya, kwa sababu Zari mpaka sasa hivi ana watoto watano, ikiwa watatu wameshakuwa wakubwa, wako matured. Sasa huyu boyfriend wake sasa hivi anaonekana umri wake ama kimo chake ni kama mtoto wake wa kwanza, kitu ambacho kimekuwa kama kinafedhehesha familia hivi, kwa sababu ukiangalia Zari kwa umri wake alitakiwa watu wanahisi angedate na mtu aina fulani, basi ingekuwa ni heshima kwake kwa namna moja ama nyingine, lakini kwa kuwa mwenyewe ameamua kuchagua kipenda roho, basi watu wakaona it's okay. Lakini sasa ukijaribu kuconnect dot na kuunganisha matukio hapo, watu ndo wanakuta kwamba okay, hapa kuna tatizo, there is something wrong somewhere, kwa sababu haiwezekani Zari ana date na watoto wadogo. Lakini ukiachilia mbali kudate na watoto wadogo, amekuwa akibadilisha wanaume mara kwa mara, kitu ambacho kinamfanya Zari kushusha heshima yake kwa kiasi kikubwa sana. Lakini ukiachana na hayo, inaonyesha Zari ni kwa kiasi kingine pia ameweza kuchanganyikiwa na mapenzi, yani anaamini kwamba okay, inabidi nifanye kila kitu ili wanaume waweze kubaki katika kuvutiwa na mimi, na hapo ndipo akaamua zake kwenda Uturuki na kufanya surgery ambayo imemfanya mwili wake kuonekana wa Tofauti, lakini achilia mbali mwili, hata sura. Maoni ya watu ambao wameweza kutoa juu ya mabadiliko ya Zari the Boss Lady katika mwili wake after surgery, wengi wanasema kwamba muonekano wa Zari umezidi kuwa mbaya baada ya yeye kuweza kwenda kuongeza makalio na kufanya tummy tuck ambayo imemuondosha tumbo lake, lakini pia ameweza kubadilisha baadhi ya vitu katika uso wake ikiwa ni pamoja na lipsi na kuyaumbaumba mashavu yake vizuri, lakini badala ya kutokea vizuri amekuwa yako kitofauti kidogo. Yani ile appearance yake ya mwanzo ambapo alikuwa anaonekana ni mwanadada mzuri mwenye sura nzuri, japokuwa alikuwa katika age ambayo iko juu, basi sasa hivi amebadilika na kuonekana yuko tofauti, yani ule mvuto aliokuwa nao awali umeweza kupotea. Lakini yote hii ni katika kuhakikisha anawavutia wanaume ambao mwenyewe anaamini labda watampenda baada ya yeye kuwa vile. Tofauti na hapo sasa imekuja kuwa tofauti na Mange Kimambi. Katika kile kipindi ambacho Zari aliweza kufanya surgery, Mange na yeye pia aliweza kutia neno lake pale na kusema kwamba sasa hivi Zari amekuwa kama wale sangara, nafikiri mnawafahamu, si sangara samaki bali ni wale wadudu wale anti wenyewe wanaita hivyo wazungu, kwamba kiuno kinakuwa chembamba, kalio linakuwa kubwa. Sasa bahati mbaya kalio la Zari limekuja kuwa kubwa, lakini limekuwa na taswira mbaya, yani limekuwa limebondeka bondeka hivi. Lakini yote hiyo ni madhara ya kuto kujiamini kwamba okay, nikiwa hivi hivi tu nilivyo wanaume hawatonipenda, so let me do this, labda wanaume watavutiwa na mimi, kwa sababu unajua umri ukiwa unakwenda basi na kuna mvuto fulani hivi unazidi kupotea ukiwa kama mwanamke. So Zari hajakubaliana kabisa na hilo swala, kwa sababu tangu afariki mume wake Zari hajaolewa tena mpaka leo. Sasa hatujui hapa Zari anatafuta ndoa ama anataka tu kuvutia wanaume, na kama anataka kuvutia wanaume inakuwaje anatembea na watoto wa miaka ya 90 90? Maana yake boyfriend wake wa sasa hivi watu wengi wameonyesha kutokufurahishwa na haya mahusiano, hata kama wanasema kwamba mahusiano ni jambo la mtu na mtue, lakini wakati mwingine hata jamii nayo inaweza ikahusika kwa namna moja ama nyingine unapoona kitu kinakwenda wrong, yani kitu kinakwenda vile ndivyo sivyo. Lakini pia nikukumbushe kwamba huyu Zari ana watoto ambao wanamwangalia. Sasa sijajua wanajifunza nini baada ya haya yote ambayo anayafanya, kwa sababu ukiangalia yupo Tiffah pale ambaye yeye atafuata nyayo za mama yake, na unaona katika familia yake hakuna baba pale, so hakuna ule ubaba, fatherhood hakuna pale, kuna umotherhood tu ambao unaendelea. So huenda hata watoto wa kiume wakafuata nyayo za mama, alafu ikaja kuleta shida hii. Na kuna umuhimu mkubwa kuwa na fatherhood nyumbani ili watoto wa kiume waweze kujua okay, kama baba anatakiwa kuishi hivi, kama mtoto wa kiume, kama mwanaume anatakiwa kuishi hivi, aweze kuadapt mazingira mapema ili hata watakapokuwa wakubwa na kwenda katika familia zao wasiende kuja kusumbua huko. Lakini ukiachilia mbali hilo, tayari kuna skendo ambazo si nzuri katika familia ya Zari the Boss Lady baada ya mtoto wake mmoja kusadikika kuwa ni shoga, na hili mwenyewe mtoto wa kiume anajitahidi sana na anajaribu kuliweka wazi, lakini mama yake kwa sababu ya aibu za Kiafrika anaona aibu mtoto wake kuweza kufanya hivyo, japokuwa mwanae amekuwa na culture za Kiwestern sana, kwa hivyo kwake hili linakuwa sio shida wala nini. Lakini kwa upande wa mama anawaza mtoto wake atakapojiweka hadharani kwamba yeye ni shoga, wa Tanzania atawaambia nini, wakati tayari alishawahi kuwachamba kwamba mtoto wake si shoga na vitu kaa hizo. So kuna mambo mengi sana ambayo kama mama Zari anatakiwa kuyafuatilia kwa ukaribu ili kuweza kuhakikisha kizazi chake na watoto wake na familia yake haiwezi kuharibika kwa namna moja ama nyingine. Mimi sina la ziada, make sure unaendelea ku hit the subscribe button ili tuweze kwenda sawa, na nikutakie tu wakati mwema. Bye bye.